Hapana, hayapo.
Ya?
Hayapo.
Hayapo. Bugando. Shida yako ni nini?
Shida yangu ni sukari na matatizo Mtume.
Na?
Ni matatizo nimetekezewa na watoto. Mwanaume aliondoka mwezi mwaka wa 8. Watoto wangu wote wameharibika, wanavuta bangi, wanakunywa pombe. Sina kodi, sina nauli ya kunirudisha Bukoba Mtume.
Wewe amekwambia tunagawa nauli. Wewe unasema kitu kutoa Bukoba. Bugando, sio uko kliniki Bugando, si ndio? Bugando daktari umeomba nauli.
Be.
Bugando daktari umeomba nauli. Wewe sema kitu kuleta hapa.
Na
Wewe sio kwa Bugando. Unahudumiwa kliniki ya nini?
Ya sukari walifanyia operation mara 3 hapa tumbo wazazi. Sina nguvu, niko na ganzi.
Una operation tatu. Si ndio Bugando hapo hapo?
Bukoba mpaka ndo nije huko.
Sasa Bugando na muda gani unakuja kliniki?
Mwaka wa pili ikifika Januari.
Unakuja Bugando kliniki. Sasa sasa unakuja baada ya miezi miwili miwili.
Sasa wamekataa, wanasema nije mwezi mmoja mmoja.
Eti jamani hapo unaweza kuongea nauli kwanza? Eti miaka miwili ameweza kuvumilia, anakuja kila miezi baada ya miezi. Saa hizi wanakula hela kwenye Nyanza, wanakula hela hapo Bugando kompyuta kalipe 800,000, nalipa ngapi? Sasa hivi wanasema hali baada ya tuone chochote. Huwa unakuja kila mwisho wa mwezi. Hivi hata kama ni Muislamu, mtume alikaa, mtume. Mtume akusaidii hiki, uliza Yesu. Amepata hata Mungu. Narudia tena kwa Yesu, msio haya makanisa yenu mlizo. Wewe Muislamu Kristo. Na?
Sina.
Sasa sisi Yesu wetu unapoenda kwa Yesu, tafuta uhai na uzima na amani. Waislamu wote jamani, mliko Waislamu si ndio injili hapa eh? Mliko Waislamu nyie si ndio? Sio mnacho wewe ulikuja hapa si ulikuwa tunaongelea tunakwambia Yesu si ndio? Wewe ulikuwa Muislamu mwingine. Si mko watu wengi huko? Haya unaona? Wote huko wengi watu Waislamu. Lakini hapa tunaongelea watu wamgeukie Yesu. Mambo mengine ba? Si ndio Masai? Sasa una operation tatu, si ndio mama yangu? Moyo ushaharibika, sukari. Nataka mwanaume mama. Hata wasaidie na wengine. Wewe olewa na Yesu kwanza. Olewa na Yesu kwanza kwa sababu mwanadamu msimpende, mwanadamu mpende ila usimwamini. Wewe angalia Yesu kwamba sasa eti mama yangu hadi unaiona vile alivyokaa, si ndio? Unataka mwanaume wa nini? Tafuta Yesu. Yesu akishakuja mwenyewe, kama hiyo mume wako atarudi kwa jina la Yesu. Shida hizo ambazo unaweza kuta ni yeye. Unamwangalia huyu mwanaume kuta ndio shida, mwenye shida zote ni yeye. Wewe gangania Yesu. Yesu mwenyewe ndio mume wa wajane, ndio msaada wanahitaji msaada. Sasa yeye kama ni mume wako aliyekusudiwa, hata amekimbia ameenda Izimbi ya Rubari, atakuja mama yangu. Pokea uzima kwanza. Uzima ndio wa muhimu. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima. Jina la Yesu lihimidiwe. Pokea uzima mama yangu. Fire that name. Fire that name. Fire that name. Sukari, mikosi, roho kataliwa na mme. Bye bye. Thank God. Nafuta roho za operation na roho za mateso. Nkuite. Mwamshe. Mwamshe mlete. Simama. Kwa nini unatesa watu nyie? Kwa nini unatesa watu? Kwa nini mtesa watu? Yaani mimi yaani sina mpango. Watu ndio wale kutoka nne. Ndio hawa mtesa, wameshamuuguza. Hapo mmelala jamani. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kristo tunacheza na watu kama sisi. Sasa angalia mama kama huyu maskini ya Mungu hapa. Miaka miwili mwana yuko wapi? Anafanya shughuli gani huyu? Anauza nguo, atauzaje nguo miaka miwili na anakuja atoka. Bwana Yesu anatokea wapi? Kwa sababu gani? Toa zile sauti bwana.
Bukoba mjini.
Sasa uangalie mama shafanya. Jina la Yesu na nguvu, na Bwana Yesu yuko tayari kurudia mama huyu na kugeukia. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima. Sukari bye bye na mateso bye bye kwa jina la Yesu. Fire! Fire!
Funga virago na mwachie maisha yake kuanzia leo. Asante Yesu. Bye bye. In Jesus name. Take it. Take it. Take it. Funga virago. Funga virago. Mwamshe. Simama dada. Simama mama yangu. Sema asante Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Tembea kidogo. Tembea vizuri. Sikiliza. Si umeona tembea hivi? Simama kwanza. Oh, sio kwa tembea hivi kutoka Bukoba, si ndio? Uganda wakwambia sasa rudi kila mwezi, waanze kuja. Sasa hapo kumuuliza, kanisa ile amehubiriwa miaka nenda. Lakini unajua mimi ni Muislamu, mimi ni Mkristo, mimi ni mpagani. Mwache Yesu akuwa na dini. Ukristo ni upendo, sio dini. Dini ni vyama, Chadema, CCM, CUF. Rais yuko ni Mama Samia pale. Tafuta Yesu alipo, mwabudu. Umeelewa mzee? Hivi ni vyama. Sasa hebu niulize, ameshakuwa hivi. Ukifa hesha anakusaidia nini au mtume au nabii anakusaidia nini? Na hapa Mungu usipomuona nenda kanisa lingine, nenda Romani. Na Romani usipomuona nenda KKT. KKT usipomuona nenda kwa Waislamu. Wewe tafuta unapomtaja Yesu tu. Utakuta Yesu anamtaja kama ni Waislamu au nini. Unasema tunamwabudu Yesu. Ukiona kuna uhai wa Yesu na uzima wake, abudu Yesu. Sio mpaka waabudu watu. Umeelewa? Sio mpaka usali kanisa hili. Na hapa kama usipomuona nenda kwa Marisa. Usipomuona kwa Marisa nenda tu kwa Neema. Nenda ni kanisa tu hili la hubiri injili hiyo. Wengine wanakuambia ukisha kuja pale namba ya simu usiondoke, mwambie mimi sikuitwa, natafuta Mungu. Usipomwona nenda kwa paroko, nenda siku kwa nani, nenda kwa Neema, nenda tafuta Yesu. Utaona huyu Yesu naye nitafutaje? Weka mizizi pale. E dunia yatuita, mwambie mwenzako kwa rekebisha. Moyo ulioua, achia moyo wake. Achia moyo wake. Achia moyo wake. Operation ya moyo, narekebisha moyo. Narekebisha moyo, narekebisha moyo, na balance moyo kwa jina la Yesu yenye nguvu, tabibu mkuu, mti wa uzima, maji ya uzima, neno la uzima, mfalme juu ya falme, Simba wa Yuda, ingia Baba, ingia Mwana Daudi, ingia Jehova. Yeye amekukiri, anasema atakutumikia. Nami nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Pokea uzima mama. Bye bye. Mwamshe. Mwamshe. Sema asante Bwana Yesu. Haya mama, tulia. Baba asante. Asante Roho Mtakatifu. Tembea sasa. Tembea wewe. Basi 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 basi. Basi. Mama, unaitwa nani?
Sharifa.
Sharifa nani? Umetokea Bukoba sehemu gani?
Mgembe.
Amgembe. Amgembe sehemu gani? Mimi Amgembe ndio kwetu.
Kashabo.
Unafahamu?
Kashabo.
Unafahamu kwa mzee Mwazi? Kwa Mashurubu?
Napafahamu.
Kwa wanasema chuma vyuma. Hiyo nyumba ya zamani miaka narudi. Hiyo nyumba ni ya baba yangu. Mimi ndio mwenye urithi sasa hapa, lakini niliuza. Unasikia sasa hivi?
Afadhali.
Unasema bado kuna shida? Unasema kuna shida kwenye mwili? Wewe unatembea hivi? Ulikuwa unaweza hata kukimbia mama, ulikuwa unaweza.
Ilikuwa siwezi.
Unajua shida kama narudia. Shida kama nyinyi kwa Waislamu nyinyi, unabaki bado? Sasa sijaelewa. Inawezekana kwa makafiri tena kafiri wa jina la Yesu. Wewe mama, jisikilize ulivyokuwa uwezi kufanya. Ulikuwa na maumivu ya operation hizo. Makali sana.
Makali sana.
Sasa na moto ukawa unawaka.
Moto unawaka.
Mpaka kwenye TV wamekuangalia mwenyewe. Cheka kama mwangalia kwenye TV. Haya, jikague. Natafuta maumivu. Binya, binya mama, ubinye kabisa. Yesu anasema binya. Ili ukienda Bukoba umhubiri Yesu. Kwamba nimekuta Yesu yuko Bukoba Mwanza. Kwenye matope kanisa la Mtume Paulo. Kagua. Unasikia?
Afadhali.
Kwa hiyo unasikia bado?
Hapa panauma.
Panauma. Lakini yale maumivu mengine makali yasikie.
Afadhali. Siasikii.
Tulia. Asante Jehova. Sema asante Yesu. Jikague tena. Ulikuwa unamkiri jamkiri kutoka moyoni, amesema amechukua tena. Unasikia?
Hapa
Haya. Basi. Mmejuana wa Bukoba nini?
ndio.
Hii.
Ni jirani yetu kutoka kijijini.
Na?
Ni jirani yetu kutoka kijijini, tunatoka kijiji kimoja.
Sehemu gani?
Kijiji cha Mishenye.
Amsheni.
Ndio. Mishenye.
Wewe umemjua huyu?
Namjua.
Mmekutana wote huyu.
Tumekutana hapa.
Ulitegemea kwamba siku yote mtakutana kwa msikitini?
Hapana, hapana.
Yesu ndiye anasema kondoo na mbwa mwitu watakaa sehemu. Kondoo na mbwa mwitu atakaa, chui atakaa na mbu. Usije ukasema mimi sasa msikitini au wapi. Kama unajua unamtaja Yesu, si ndio? Kanisa fulani, si walokole, si kwa kanisa lote ambalo anamtaja Yesu. Wewe nenda uangalie. Usitukane, wewe nenda. Nenda mtaja Yesu, wewe nenda. Alafu wakwambia ni Freemason au nini? Waambie kama ni Freemason acha nende nikaone. Nenda nikaone.
Toka siku ya tatu. Kwani ulikuwa na shida gani?
Nilikuwa na shida ya sukari, vidonda, tumbo, mwili unakosa nguvu, sina amani na hema, nahangaika na shida nahangaika.
Mama unapona? Mwashangano mwa Yesu. Haya baba, Mungu awabariki.
Miaka 4 mpaka sasa.
Sukari. Yaani sukari ilikuwaje?
Sukari inapanda.
Ilikuwa inapanda. Sasa ikipanda sukari unafanyaje?
Ilivyokuwa inapanda na meza dawa za hospitali.
Sawa, yani kwamba unameza dawa, lakini sukari ikipanda unakuwa na hali gani? Wengine yani hatujui.
Naishiwa nguvu, kizunguzungu, siwezi kufanya chochote, natoka jasho mwili mzima.
Ndio. Ehe. Kwa hiyo ilikuwa kwanza unatoka tu, ilikuwa inakuletea changamoto gani?
Changamoto nyingi, nilikuwa siwezi kula vyakula mbalimbali, nilikuwa sina amani ya kwenda sehemu yoyote ile nikaenjoy.
Ndio.
Nilikuwa na shida, nahangaika, napata shida. Kwa kweli namshukuru Mungu mpaka sasa niko vizuri na siku tatu sijameza dawa na niko vizuri.
Sawa kabisa.
Tuendelee kuangalia kwenye skrini yetu wakati mama huyu kutoka Bukoba akiwa anajitambulisha hapo, akiwa anaombewa na mtu wa Mungu. Mama, tuendelee.
Kwa hiyo kitu gani kingine ambacho ulikuwa huwezi kufanya wakati unakuja? Labda kutembea, ulikuwa unaweza kutembea kwa ujasiri na nguvu?
Hapana, hapana, nilikuwa natembea kwa shida kwa kweli.
Ulikuwa dhaifu.
Nilikuwa dhaifu sana sana.
Kupumua,
Kupumua nilikuwa napumua kwa shida.
sababu pressure pia ilikuwa inapanda.
Na banwa kabisa, naishiwa nguvu, natoka jasho, nakosa imani siku zote.
Ndio.
Miaka 4 nilikuwa sina imani kwa kweli.
Amina. Kwa utukufu wa Mungu, unaweza ukafanya kitu gani mbele ya watoto wa Mungu waone kwamba baba yao amekutetea?
Kwa kweli kwanza namshukuru baba yangu na
Sio tu kushukuru. Labda unaweza kutembea, unaweza ukainama kuinuka, unaweza kukimbia, unaweza kupumua, tuone jinsi ambavyo Bwana amekutetea kwenye mwili wako. Sifa na utukufu kwa Bwana.
Kanisa, piga makofi kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Amina. Tunamtumikia Mungu wa ishara.
Hangaika hapo, moto wa Bwana unaunguza hizo sukari na nguvu zote za giza kwenye mwili wake. Unaweza kutuambia ni ulipata hali gani? Ukiangalia kwenye screen unajiona jinsi ulivyokuwa unaombewa. Ulijisikia nini mpaka ukawa unalia hivyo?
Nilijisikia amani kwa kweli nilipofika hapa nikaanza kuombewa. Ni
Kweli amani unalia? Ilikuwa ni amani?
furaha yani. Furaha.
Hapana, wakati ona mkono wa mtu wa Mungu hapo anavyokuwekea hapo unalia na watu wamekushika. Ulikuwa unasikia nini hapo?
Nilikuwa nasikia najisikia vibaya.
Ulijisikia vibaya.
Nilijisikia vibaya, nilijisikia maumivu makubwa sana.
Wakati unaombewa ulisikia maumivu yameongezeka.
Nilisikia maumivu, hapana, ni wakati naombewa maumivu ilikuwa yanapungua.
Ndiyo. Amina. Sifa na utukufu kwa Mungu aliye hai. Basi tuendelee.